Hosea sura ile ya 4 tanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hosea 4:1 mpaka 3, tanzia hapo. Biblia inasema, isikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakahao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, huruka mpaka na damu, hugusana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, naam samaki wa baharini pia wataondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Bwana kupitia nabii Hosea. Kitabu cha Hosea kinazungumza nyakati ambazo taifa la Israeli na watu wa Israeli walimwacha Mungu kwa kiasi kikubwa na kufuata na kuabudu miungu mingine. Lakini sio hivyo tu, walikuwa ni watu ambao walimwacha Mungu wakafanya maovu mengi sana. Ni kipindi ambako walikuwa wamefanya maovu, ndio Mungu anasema ana mateto nao, maana walikuwa ni wauaji, walikuwa ni waongo, walikuwa ni wasengenyaji, walikuwa ni wazinzi, walikuwa ni waabudu sanamu na vitu vingi viovu sana. Ambaye aliwahi kusoma kitabu cha Hosea au atakayekwenda kusoma kitabu cha Hosea, utaona hiyo habari ambapo Mungu ameielezea kwa mfano ule wa Hosea mwenyewe, namna ambavyo Mungu alimueleza tangu akaoe mwanamke wa uzinzi, akaoa mwanamke wa uzinzi, akaondoka mwanamke akaenda kwa wanaume wengine. Baadaye Mungu akamwambia nenda akamchukue tena, akamlipia tena mahali mkeo, rudi naye tena. Lakini mwisho Mungu akamwambia, hii nitaka nikuoneshe kwamba namna ambavyo mnafanya mambo maovu, lakini bado mimi ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitabu cha Hosea kina reflect namna ambavyo dunia na watu wengi wa Mungu sasa walivyo. Tumebaki majina, lakini ile utakatifu kweli ndani ya mioyo yetu ulikwisha kuondoka. Watu wengi ambao wameokoka kwa sasa tayari wamekwisha kuchafuka. Ule utakatifu ambao unategemea uwaone kwa watu waliookoka kwa kiasi kikubwa kwa sasa hakuna. Lakini tumebaki na majina, ila Mungu alikwisha kuondoka ndani ya watu wengi kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya dhambi na maovu ambayo sisi tunayafanya mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Wengi wamekwisha kupotoka, wengi walikwisha kumwacha Mungu, wengi dhambi ilikwisha kututenganisha na Mungu. Sio tena wale ambao tuliokoka, wale wa nyakati za mwanzo, sio wale. Na ndio maana kwenye kile kitabu cha Ufunuo anasema kumbuka, hebu wapi ulikoanguka ukayatenda yale matendo ya mwanzo. Maana kuna nyakati zimefika watu wale waliookoka sio wale waliookoka. Ukimwangalia mtu aliokoka siku ya kwanza na leo alivyo, sio huyu, ni mtu mwingine, sio yule wa kwanza ambaye alikuwa na upendo wa Mungu. Ule upendo wa Mungu ndani ya mioyo ya watu ulikwisha kuondoka, bali watu wamebaki na majina kwamba tumeokoka, lakini mioyo yetu ilikwisha kukengeuka na Mungu alikwisha kutoka ndani yetu kwa kiasi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anamwambia Hosea, Bwana waambie wana wa Israeli, Bwana ana mateto nao. Hata mchana na leo Bwana ana mateto na wewe uliyepo mahali hapa. Bwana ana mateto na wewe unayesikia mahali hapa. Unajua maisha yako, unaijua roho yako, unajua nafsi yako, ni wapi ulikoanguka, ni wapi ulikopotea. Biblia inasema kwamba angalia, kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu. Unajua ni kwa namna gani ambako umekengeuka ukamwacha Mungu. Roho yako imekwisha kuacha, umebaki na mwili tu, umebaki na sifa, umebaki na jina, lakini utakatifu ndani ya maisha yako ulikwisha kuondoka siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi kibaya sana tunachoishi. Ni kipindi kibaya sana tulichonacho sasa hivi. Ni kipindi ambako kina maigizo mengi kuliko uhalisia. Maigizo yamekuwa ni mengi kwa watakatifu kuliko uhalisia, na maisha wanayoyaishi sio matakatifu. Lakini tulichobaki nacho ni maigizo. Ni maigizo. Tunaigiza tu kama waigizaji wa Bongo Movie wanavyoigiza na wa Nigeria wanavyoigiza, na sisi tunaigiza tu. Tunakuja kanisani tunasema tuombe, na sisi tunaigiza kuomba, lakini maombi tayari hayapo ndani mwetu, maana dhambi ilishaondoa maombi, utakatifu ulikwisha kuondoa. Tukisema tunasoma neno, watu wanaigiza kusoma neno. Tukisema tunaabudu, watu wanaigiza kuabudu. Tukisema tunasifu, watu wanaigiza kusifu. Tukisema tumeokoka, watu wanaigiza ulokole, lakini tayari walishaondoka kwenye ulokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyakati za maigizo, watu wamekuwa ni waigizaji, wameacha uhalisia wa maisha ya mtakatifu, wa maisha ya mtu aliyeokoka anavyotakiwa kuishi. Wameamua kuishi maisha ya kudanganya danganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba msidanganyike, kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Inawezekana unatudanganya sisi, unatuona kama hatukuoni, lakini nataka nikwambie mavuno ya dhambi utayavuna wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Watu danganye, wewe jifiche, wewe jifunike, fanya uko mbali, lakini mavuno ya dhambi yako lazima yatarudi kwako wewe mwenyewe. Kila unachopanda utakivuna wewe mwenyewe. Sisi hatutajua wala hatutaona, lakini wewe utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwigizaji mzuri, lakini utapata taji ya uigizaji wako. Utapata taji, utapata hiyo taji siku moja, wakati ambako utajiona umeokoka, kwamba uje kanisani tudanganye tumeokoka, uje kanisani tudanganye hiki na hiki na hiki, kwamba hawajui wala hawaoni, lakini Mungu aliyekuumba anakuona, lakini Mungu aliyekufanya anakuona. Anayajua maisha yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anajua siri ya maisha yako, anajua. Mungu anajua. Kwa sisi kama tunajua, hatujui, hatusaidii, lakini Mungu anajua, na yeye ndiye analipa. Nasema Mungu atalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atalipa. Mungu atalipa. Kama hautotaka kubadilika, kama hautotaka kutoka mahali uliko, kama hautotaka kuacha unayoyafanya, nasema Mungu atalipa. Mshahara wako uko njiani, mshahara wako uko karibu, malipo ya dhambi yako pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 kwenye kile kitabu cha Hosea anasema, kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akae ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, na samaki wa baharini pia wataondolewa. Haya ni maneno ya Bwana, anamwambia Hosea kwamba kwa ajili ya hayo maovu ya wana wa Israeli walioyatenda kwa Bwana, anasema kwa ajili ya hayo, jambo la kwanza, nchi itaomboleza. Lakini sio kuomboleza tu, na watu wote wakaao ndani yake watazofika, lakini wanyama wa kondeni wataondolewa, na samaki wa baharini nao wataondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani malipo ya dhambi huwa ni mabaya. Jambo la kwanza, hasara ya kwanza ya malipo ya dhambi ni umaskini, ni kukaushwa, ni kuzofika. Biblia inasema ya kwamba nchi itaomboleza. Dhambi inaleta umaskini, dhambi inaleta kukauka, dhambi inaleta kunyauka, dhambi inaleta kuzofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usione mambo yako mengine hayaendi. Dhambi ni chanzo kikubwa cha kumpukutisha mtu kimwili, kiroho na kiuchumi. Vitu vinafunga, milango inafunga, mambo yanakuwa hayaendi kwa sababu ya dhambi. Hata wewe mwenyewe utajikuta unapauka, hata ukipaka lip shine lakini bado ngozi inakataa kwa sababu ya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utajijitumua kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini dhambi ikikukisiri, nataka nikwambie unakauka, unapotea, hakuna utakachofanya kitafanikiwa, maana milango inafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaambia hiyo nchi itaomboleza, lazima kuwe na kilio. Vilio vingine kwenye maisha yetu tumevisababisha sisi wenyewe kwa sababu ya maisha tuliyokuwa nayo. Hali nyingine kwenye maisha yetu tumezileta wewe sisi wenyewe kwa sababu ya maisha ya dhambi, maisha yaliyokosa utakatifu ndio yamesababisha baadhi ya namna ambavyo tuko leo, ni kwa sababu maisha yetu hayasadifu vile ambavyo tunatakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu akae ndani yake atazofika. Dhambi inazofisha. Sikiliza vizuri, dhambi inazofisha. Inakuzofisha, unajikuta ufai, unakuwa sio mtu tena. Ile nuru iliyokuwa kwako na shangaa inaondoka. Kile kibali kilichokuwa kwenye maisha yako kinakuwa hakipo tena. Ulikuwa ni mtu ambaye unafanya biashara unakubalika, lakini ghafla ile nuru ya biashara inaondoka kwa sababu ya dhambi. Ghafla mambo yanakuwa hayaendi kwa sababu kuna kitu, kwa sababu tayari umekwisha kuzofika. Ile nuru imeondoka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumejizofisha wenyewe. Tumesababisha maisha yamekuwa magumu sisi wenyewe kwa sababu ya maisha yetu ambayo tumeishi, ambayo hayana ushuhuda mzuri kwa wanadamu na kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepanda mbegu ambazo mavuno yake ni machungu. Kuna machungu unaweza kupitia leo, lakini mbegu ulipanda wewe mwenyewe. Chanzo kilikuwepo wewe mwenyewe. Kuna wakati ukusimama sawa sawa, kuna mambo kuyatenda sawa sawa, yakaleta tatizo kwenye maisha yako, yakapanda uchungu kwenye maisha yako, yakazalisha kilio kwenye maisha yako. Kuna vilio tunalia leo, lakini ni sisi wenyewe tulipanda, tuliweka mbegu, leo tunavuna vilio kwa sababu ya mambo fulani tuliyafanya, kwa sababu ya matendo yetu ambayo hayakunyooka mbele za Mungu, kwa sababu ya mienendo yetu ambayo haikuwa misafi. Leo tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu kwa sababu tumejificha. Lakini nataka nikwambie, Mungu aonaye sirini anaona na anajua hayo yote unayotenda. Biblia inasema kwamba atayaweka hadharani. Unaweza ukatenda sirini, lakini yuko Mungu ambaye yeye anayaleta kweupe.